Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Leo tukiwa ndugu yetu kama kawaida Ras Kadjole, na pia nilikuwa Moshi, nikatoka Moshi nikaenda Arusha na hatimaye nimerejea Dar es Salaam. Tunaendelea na programu yetu ya kipindi chetu cha maisha ughaibuni tukiwa na Ras Kadjole, na pia tungependa kusema kwamba kwa wadau ambao wenye kuguswa na stori zetu za maisha ughaibuni, basi tungeweza kumsaidia ndugu yetu Ras Kadjole kwa maisha ambayo anayopitia, kwa mchango wako wowote wa 2000, 3000, 5000, ili tupate kumuhamisha pale anapoishi na kumpa sehemu nzuri apate sehemu ya makazi ambayo ni mazuri pa kulala, au sio Ras Kadjole?
So, kama ule nani alokuja juzi hapo
Yule nani yule
Roger, mane Roger na nasema yana kitanda na godoro.
hiyo tulishazungumza tayari swala hilo. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu ambaye mwingine mwenyewe aweza kumsaidia Ras Kadjole, basi tunakaribisha, milango iko wazi na YouTube yetu ndo kama hivyo, ina namba za simu, basi mnaweza mkatufuata kwenye namba zetu za simu, mkatutumia message na ukatutumia chochote kitu kwenye hizo namba zetu za simu insha Allah.
Inshallah kabisa, inshallah.
Kwa hiyo tunaendelea pale tulikuwa tunaenda kwa Patasi 17 nini
Patasi, Patasi NY 14,
14 so 7
NY 14 ndo alikuwa anakaa Mani Patasi.
na
Unajua Manisefu hawa wabongo leo aweza kakaa pale kesho kutwa pale ama anakaa sehemu nyingi, lakini ni area ile ile ya Guguletu ile.
tuendelee sehemu nyingine.
Pengine alipokuwa anakaa mwanzo hakukupenda. Alafu najua kama kule South Africa kama ile Cape Town unaona watu wanakaa Guguletu, mara nyingi sana nyumba zenyewe zinakuwa ni za michondoro.
Mchindoro kivipi yani?
Yaani michondoro ni nyumba zilizojengwa kwa mbao, au sio?
Okay.
Mbao juu bati, lakini mbao, yani kote imezungushiwa mbao, inakuwa mchondoro, tunaita kule mchondoro.
Pembeni mbao.
Umeona bwana? Sasa mtu mwingine anaweza kuwa hakupenda maeneo yale, anahamia maeneo mengine.
Sehemu nyingine.
Basi Manisefu nikamtafuta Patasi siku iliyofuata hiyo. Kaenda mpaka kule NY14. Patasi kwenda asubuhi kule, kwenda asubuhi siku mkuu, yeye mkawa amekwenda zake bandarini.
Uko mkuta.
Yani pia alikuwa mtu wa kupenda kupanda meli, yani anapenda sana kwa sababu maisha yake ya kuyaanzia kule Cape, kaanzia bichi Mombasa, Mombasa Port Kilindini ndo alikuanza maisha yake ya ubaharia.
Beach ya okay. Ubaharia.
Kwenda asubuhi kule nikamkosa kule, akasema mtu nitampata muda gani huyu? Mimi nikarudi zangu NY11 kule home kule kwa bi mkubwa wangu. Kurudi kule home kwa bi mkubwa wangu nakutana na wale ndugu zangu na kila siku Bunju Ngulego. Vipi? Naambia poa. Bunju ananiuliza sasa, bwana umempata Patasi? Nikamwambia Patasi sijampata. Akaniambia ah, mimi nimesahau kukwambia mida ya kwa sababu hii asubuhi ukienda asubuhi yule anachukua kaenda katika mihangaiko kuu
Tafuta
mpaka ikifika saa 10 10 ndo anarudi ghetto. Anambia poa Bunju, kwa na wewe kunieleza mimi alikwenda asubuhi. Sasa saa hizi mpaka saa hizi ishafika hii ni saa 6 mchana.
saa 6 mchana.
Wacha tufanye mambo mengine alafu nitakwenda tena kule. Basi unajua staili za wateja ama ni sefu bwana. Narudi kule mwili nimechoka, nikaingia ndani nikatengeneza mambo yangu, nikawa navuta unga. Vuta unga sana mle ndani. Bunju akaenda zake dukani, akaenda kanunua chakula, kaja tukapika mle ndani. Napika mle ndani, tuko na Ngulego yule. Pika mle ndani, pika chakula vizuri tu. Mara kaja mwanamke wa Ngulego, na mwanamke wake mtu wa kunywa sana, anaitwa Nzigi.
Ngulego.
Mwanamke kaingia mle ndani.
Mm.
Ingia mle ndani, yule Ngulego akatoa hela, yule akaenda akanunua bia Kasto chupa kubwa ile mbili, akaja nazo mle ndani.
Mm. Mm.
Tukakaa sisi tunapika wabongo, mara kaanza wao kwa wao kutupiana maneno si.
Mm.
Lakini sisi tunasikia kiaina, si unajua bwana, wewe una mwanamke mwingine wewe.
Mm.
Hivi na hivi, wewe utosheki na wanawake. Yule mwanamke anamwambia yule Ngulego yule.
Mm.
Yule Ngulego akamwambia, wewe mimi na mwanamke mwingine unamjua wapi au ushaona naye? Ikabidi amtaje yule mwanamke, wewe si una mwanamke fulani hivi na hivi, si fulani fulani fulani. Katika zile kurupushani zile, kumbe yule mwanamke keshatoka kaenda mpaka katika nyumba ya yule mwanamke mwingine yule.
Mm. Kwenda kugombana naye.
Kabla haja kuja huku, lakini kumbe keshaenda kule, kaenda kugombana kule.
Kashapita kule.
Sasa sisi tumekaa pale ndani, mara yule mwanamke mwingine anakuja pale na timu yake wanawake wengi
Wengine.
ndani. Kuingia ndani mule, mama mwenyewe yule anashangaa, mwenye nyumba, mbona leo ndani ya nyumba yangu kunaingia makundi ya wanawake mpaka geto kule. Yule Ngulego kakaa katulia hapo, kaingia mwanamke mwingine, au sio bwana?
Mm.
Aitwa Sinsiza majina yao.
Mm. Mm.
Da. Yule naye sasa anagombana na nini bwana, umekuja kwetu kutukania mama yangu sijui nini na nini, wewe ukamsi.
Na huyo. Mm.
Na bwana mwanamke mwingine akatoa kisu, kisu cha kukunja hichi,
Sime. Mm.
akawa anataka kumstepu yule mwingine, yani amtoboe.
Mm.
Bahati nzuri kama hivi tulivyokaa, Bunju akaamka akamdaka yule mwanamke yule, akakunja mkono akachukua kile kisu.
Mm. Mm. Kile kisu. Mm.
Yule Ngulego naye kwa akili zake zilivyokuwa zimechanganyikiwa, ujue kwa wawili wawili kuna mmoja lazima unampenda zaidi ya mwingine.
Mm. Nampenda. Mm.
Umeona?
Mm.
Yule Ngulego akatoa bunduki,
Mm.
anaambia wale wanawake, nina nyonge ambeni hapa man, yani nyie nyote ondokeni.
Mm.
Katoa bunduki, ikabidi wale mashoga zake wote waondoke yule, au sio?
Bunduki. Mm.
Yule kabaki mle ndani, akamwambia simsiza nza kutubula wewe, hamba ngapa andifuni kuteta nawe.
Mm. Mm.
Ambia Sinsizwa, mimi nitakupiga risasi, ondoka hapa, sitaki kuongea na wewe
Na wewe.
na wewe. Sasa yule mwanamke naye sijui mapenzi yamemwingia sijui vipi, mwenyewe Mungu anajua. Najua katika wawili kuna mmoja anakuwa na anazama sana kwa mwenzie.
Unajua. Mm.
Umeona bwana? Yule mwanamke hataki kuondoka hapa. Shaona bwana. Sasa kishapokonywa kisu hataki kuondoka, yule mwenzie kakaa chini katuli.
Watulia.
Basi yule Ngulego alichofanya kitu cha ajabu, mimi mwenyewe sikutarajia.
Utarajia.
Basi aliipandisha tu akapiga
Ajman Auto Glass, wauzaji wa vioo vya magari aina zote na vioo vya bajaji, bostiki na raba. Pia tunatoa deliver popote ulipo. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, Sikukuu na Ndovu. Ajman Auto Glass. Kwa mawasiliano kwa namba hizo hapo chini. Ajman Auto Glass. Karibuni sana.
kwenye mguu.
Wewe dem.
Sakulela nza kutubula man. Uzanya ngapa man, ambia yani utakunya hapa nitakupiga risasi. Kwani wewe una wanaume wangapi? Anamuuliza Kikosa. Yaani wewe si una wanaume wengi tu, au kama unakuja kutaka kugombana na mimi hapa? Yule mwanamke imepigwa hapa, imetokea chini.
Mm.
Mwanamke pale pale analia. Ngulego zantubula man, Ngulego zantubula kanjani man. Analia unaambiwa. Bunju pale pale akamkamata yule akambeba mpaka sitting room kwa mama.
Mm.
Bunju anamwambia wewe naanza kukelela. Kudala ngapa mani, uambe ngapa mani.
Ushaambiwa uondoke atakupiga.
Ondoke hapa, unaleta nini?
Mm.
Wewe ambiazi Ngulego mani apambe nanga.
Mm.
Yaani kwamba wewe umjui Ngulego kachanganyikiwa.
Mm.
Tina tunamiaza Ngulego apambe nanga. Wewe na mani umyazi Ngulego. Kwa demu analia stingu pale kwa yule mama.
Mgusha ushapasuliwa tayari.
Umeshapigwa risasi imetokea huko naambiwa. Ilibidi mama yule sasa achukue dishi.
Mm.
Dishi la maji, yule mtoto wa kike akatia mguu au sio bwana, ikachukuliwa dawa ya chooni.
Ya maji. Mm.
Unajua dawa ya chooni iko kama acid, ndo akamwagiwa hapo.
Mm.
Yeah. Piga ile mbaya, ndo damu inakata. Akachukuliwa ile dishi, maji akamwagwa nje.
Nje.
Mama yule akaenda katika kibox chake cha first aid. Unajua kwenye nyumba watu wanaweka vibox vya first aid.
Mm.
Akatoa bendeji, akatoa na dawa yuso ile ya kumuoshea pale, akaoshwa, akafungwa bendeji.
Bende.
Kaambiwa ngomsomani amba hospitali, kesho nenda hospitali.
Hospitali.
Sasa uzuri ile risasi haikubaki kwenye mguu, ilipiga hapa ikapiga mpaka chini, yani imetoboa huko.
Chini. Mm.
Kweli tukaingiza kisu pale chini, naikuta ile risasi.
Mm.
Ingiza kisu pale kijiji, tunaikuta ile risasi. Nikachukua ile risasi nikaitia kwenye sinki la chooni, ile ikaondoka. Yule demu sasa ikabidi mwenyewe akubali pale kuondoka. Bunju akatoa randi ya 50 akampa yule amba man, sisi
Mm. Yupi alipiga risasi au yule alipiga risasi?
alopigwa risasi, yule alokuwa kakae bado yuko kule kule ndani kakaa yule.
Mm.
Yule Ngulego akageuka akarudi kule kule ndani akawa kakaa. Sasa wasiwasi wetu sisi, huyu asije akaenda akaripoti wapi?
Polisi.
Polisi. Tutakapokwenda kuripoti polisi hapa geto letu itakuwaje hapa?
Mm.
Kwa yule demu alikuwa na moyo wa strong, akwenda kuripoti yule polisi.
Jasiri. Mm.
Kale vurugu yote ile mpaka inafika saa 11 anamwambia Bunju, mimi naenda zangu kwa Patasi kule. Vipi? Anaambia Manikajole, mimi hata sielewi, naona mavili giza tu hapa mtaani sio.
Mm.
Naona yani naona mizingulizi tu iliyoingia sasa hivi. Anambia mimi naenda zangu kwa Patasi, nitakuja naenda kuangalia kwamba kweli itakapokuwa nitakuja kurudi huko. Kweli nakwenda kule saa 10 namkuta Patasi huyo anarudi atoka zake kwenye kupiga virungu kwa Waislamu. Unajua Waislamu ndo wanatusapoti sana South Africa, lakini kuna watu wamewaharibia tu mpaka sasa hivi ile mioyo hawa
Mm. Hawana tena.
naulizia koli, yani napata zile koli kwamba Waislamu wa sasa hivi mioyo hawana kama ilivyokuwa zamani.
Tofauti na zamani.
Basi karudi pale ana mazagazaga yake katika ndani, kaambia Patasi, ndugu yangu bwana, mimi nina shida na popo bawa lile. Anaambia Manikajole, popo bawa unataka kufanyia kazi? Nikamwambia tulia bwana, kuna kazi iko hivi na hivi na hivi.
Kampa michongo, kamfahamisha.
Bwana, hii kazi ipo na kijiduka fulani cha wako Kongo kina nini, kina simu, wanauza simu nini pale.
Okay.
Dakika kadhaa tu tunafanya kazi zetu, tunaondoka. Manikajole, ujue mimi nimeiweka mbali sana, siweki karibu na ninapokaa, kwa sababu nikiweka na ninapokaa, kama siku wazee watakuja hapa ndani na kuwa kesi, kwa sababu mimi sifanyi kazi kampuni yoyote.
Kesi
Sasa nikikutwa na kitu kama kile, yani lazima nitatiliwa shuku, sio kushukiwa kama mimi.
ya ujenzi.
Sasa ni sikiliza, ile ilikuwa Jumatano, ananiambia njoo Jumamosi uje nikupe hapa. Nikamwambia poa, Amani Patasi. So nije Jumamosi tena iwe miayusho. Ananiambia Amani Kadjole, hakuna miayusho mwanangu, vitu vyote viko fresh. Kama ingekuwa mimi sina kama alivyokuambia Bunju, mimi ningekwambia sina. Nikamwambia poa ndugu yangu, Jumamosi mimi nitakuja hapa. Nije saa ngapi? Ananiambia njoo jioni. Nije jioni. Nikamwambia poa basi, haina noma Patasi. Nikarudi zangu geto na Bunju. Bwana vipi? Poa bwana. Umekutana naye? Nikamwambia mimi nimekutana naye bwana, lakini mambo yote Jumamosi.
Sasa leo mimi narudi zangu wapi? Esroni napokaa, sio ndo narudi kule. Hapo mani Mgunju mani Kadjole bwana. Anaambiaje ndugu zangu, sasa hivi ujue hali yangu mbaya. Mimi sipo tena kwa Wahindi wale. Mnasemaje? Ah, Nikajole chukua hii hapa bwana 300 hii. Gunju yule akanitia 300, yule Ngulego akanitia 200.
Panga 500.
Naondoka pale na randi 500. Pale pale nikapanda daladala yangu nikarudi zangu Esroni. Mpaka Esroni. Sela nao vile vile ghetto mle wakina Senga nani wako wengine wakina Dogi au sio bwana, wengi tunao masela. Bwana vipi? Hiyo saa 10 pale nimeenda kwa Patasi mpaka narudi kujua ishakwenda saa 12 hiyo. Na mpaka natoka pale nakwenda zangu Esroni saa moja moja kasoro usiku. Ushanielewa mani nani bwana?
Nakuelewa.
Saa 1:01 kasoro usiku. Sasa nimeongea na masela wangu pale, nikamwambia yule Senga yule bwana, mimi nakwenda zangu Cape Town. Mradi hapa nishakula ubwabwa au.